Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tutaendelea na hadithi ya 8 na inshallah ndugu yetu Muhammad atatusomea.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni hadithi ya 8 na anayetusimulia ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Katika darsa iliyotangulia tulisema ukiona muthanna radhiyallahu anhuma wawili, kumaanisha huyu sahabi alikuwa ni Muislamu na babake pia alikuwa ni Muislamu. Sasa huyu ni mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kijana wake. Lakini Umar radhiyallahu anhu tutasema radhiyallahu anhu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu babake hakuwa Muislamu. Tuliweza kumwangazia Abdullah ibn Umar katika darsa iliyotangulia, alitusimulia hadith bunya alislamu ala khams, tukaweza kumtaja baadhi ya mema aliyoyafanya, na leo tutataja tu kwa ufupi, na mwenye kutaka kumjua Abdullah ibn Umar arudie katika hadith bunya alislamu ala khams. Mambo kadhaa ambayo nitakayotaja kwa haraka. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa akijulikana kwa ibada yake nyingi, na alikuwa ni miongoni mwa vijana mabarobaro wa shabab ambao walikuwa wakiishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alipokufa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umri wa miaka 23 radhiyallahu anhu wa arda, na hakukuwa na mfano wake katika vijana wa Quraish. Hata Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, inna amlaka shababi Quraish li nafsihi an ad-dunya ibn Umar radhiyallahu anhu. Katika mabarobaro ambao baina Quraish walioweza kuidhibiti nafsi yao na kuiweka nafsi yao katika hali ya kwamba hawakui ni wenye kubebwa na wimbi na hawa ya dunia, si mwingine ni Ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Alikuwa ni kijana sahabi ambaye aliyekuwa hana hamu ya dunia, hamu yake kubwa ilikuwa ni akhira. Katika khairi ambayo yajulikana juu ya Abdullah ibn Umar ni kufuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadith, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika msikiti wake aliweka nidhamu, akaona salatu rabbi wa salamu alayhi, wanawake wanapoingia msikitini, wanaume wakitumia mlango huo wanapishana. Akasema sallallahu alayhi wasallam, law tarakna hadha albab linnisa, lau mlango huu tungewachia wanawake watumie peke yao. Kwa nini? Kwa sababu haipendezi wanawake na wanaume kutumia mlango mmoja wakipishana, wakikoruzana, wakipigana kwa mabega. Na wanawake wakiwa wana imani huwa na haya, wanakuwa ni wenye kuogopa kuingia msikitini kwa sababu wanaona wanaume wanapita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mlango huu tuachieni wanawake. Masahaba wakasikia. Hata msikiti baada hapo kupanuliwa zama za Umar radhiallahu anhu, kupanuliwa zaidi katika khilafa ya Uthman radhiallahu anhu, ikawa sasa mlango ule unatumiwa na wanaume na wanawake wametengewa sehemu nyingine. Lakini kwa sababu amri ilitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau tarakna hadha albab linnisa, lau tungeachia mlango huu wanawake. Abdullah ibn Umar hata baada msikiti kupanuliwa alikuwa hatumii mlango huo, alikuwa hatumii mlango huo. Na katika visa mashhur ya Abdullah ibn Umar ambaye niliweza kutaja katika hadithi ya Bunya al-Islamu ala khams, Visa viwili ambaye nitatumia kwa haraka, nitazitaja kwa haraka. Kisa cha kwanza ni kuhusiana na ibada yake, qiyamul layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Hafsa, na Hafsa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Hafsa ni ndugu yake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, na Hafsa ni mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa Hafsa, afwan, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwambia Hafsa, akamwambia juu ya Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar kijana mzuri, lakini angekuwa anakuwa ni mwenye kuswali usiku tahajjud, angekuwa yuko mbali. Akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, ni'ma ar-rajuli Abdullah law kana yusalli min al-layl. Abdullah ibn Umar angekuwa ni mtu ambaye hakuna aweza kumfikia katika watu bora zaidi. Lau hii ibada anazozifanya angeongeza kidogo kuswali usiku, qiyamul layl. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu hakuwahi kuacha tahajjud mpaka kufa kwake radhiyallahu anhu arda. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hafsa akamwambia ndugu yake Abdullah, njoo nikueleze, wajua Rasul sallallahu alayhi wasallam amesemaje juu yako? Amesema nini? Akupenda na yuaona kwamba wewe ni kijana ambao uko smart, wewe kijana uko sawa sawa, lakini kuna kitu kimoja ungeongeza ungefika mbali zaidi. Akaambia ni nini? Akaambia amesema ungekuwa unaswali usiku. Radhiyallahu anhu arda, hakuacha Abdullah ibn Umar kuswali usiku tena. Hii kisa nilitajwa kwa undani katika darsa iliyotangulia, hadith bunya alislamu ala khams. Kumalizia kutaja mema ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kuna kisa nilitaja katika darsa iliyotangulia, nitapitia kwa haraka. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu walikusanyika pamoja katika sehemu ya Makka, na kila mmoja wakawa ni mwenye kuomba na kutaka na kutamani anachotaka. Walipokusanyika pale, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu pamoja na Urwa ibn Zubair pamoja na Abdullah ibn Zubair pamoja na Mus'ab ibn Zubair, hao wote ni watoto wa masahaba. Sasa Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Mus'ab ibn Zubair, hawa watatu baba yao ni Zubair ibn al-Awwam katika ashara al-mubashirin bil janna, na mama yao ni mama mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea, Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu, ambaye ni ndugu yake Aisha radhiyallahu anha. Na Asma radhiyallahu anha alimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuenda hijra. Yule ambaye alimfungia chakula akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejificha katika pango Gharu Thawr, wakipelekewa chakula akifunga funga akiandaa. Siku tatu wamekaa mpangoni, Abu Bakar na Asma. Nani alikuwa Abu Bakar na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa akiwapelekea chakula ni Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea janna. Sasa Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Mus'ab ibn Zubair, mama yao amebashiriwa janna na baba yao ni katika ashara mubashirina bil janna. Wakakutana hawa ndugu watatu pamoja na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu chini ya Al-Kaaba. Wakasema, tuko katika nyumba tukufu, kwa nini kila mmoja asiombe anachotamani? Abdullah ibn Zubair akaomba akasema, mimi natamani niwe amiri almu'minin, mimi ndo niwe khalifa. Na akapewa uongozi wakati baada Muawiya kufa, ikawa kuna mzozano baina yeye na Yazid. Ikawa sasa upande wa Hijaz yote na kwingine iko chini yake, mpaka akaja akauawa, na aliuawa na aliuliwa na Hajjaj ibn Yusuf, na akawa kiongozi katika dola ya Kiislamu kwa muda fulani, ila baadaye akaja akauawa. Akaja Abdullah ibn Zubair akapata alichotaka, akaomba Mus'ab ibn Zubair. Mus'ab ibn Zubair akatamani akasema, mimi natamani nipewe wilaya, niwe governor ya Iraq, na natamani Mwenyezi Mungu anipatie wasichana wawili warembo zaidi katika nchi ya Kiarabu. Hao wasichana wawili warembo walikuwa ni nani? Ni Aisha binti Talha. Talha ni katika ashara mubashirina bil janna, Talha ibn Ubaidillah, na binti yake Aisha, she was one of the most beautiful women. Kadhalika Sukainata binti al-Husayn ibn al-Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Husayn alikuwa na binti ajulikana kama Sukaina, one of the most beautiful women katika nchi za Kiarabu. Akaomba akasema, mimi naomba Allah nijalie niweze kuwakusanya hawa wanawake wawili wote niwaoe mimi, na naomba Allah nijalie niwe kiongozi ndo niwe governor wa Iraq. Akabahatika, dua yake ikakubaliwa na yeye akawa ndo governor wa Iraq. Kadhalika akaweza kuwaoa hawa wasichana warembo wawili katika nchi ya Kiarabu, Sukainata bint al-Husayn na Aishata bint Talha. Akaja Urwata ibn Zubair akaambia, nawe tamani unachotaka, muombe Allah subhanahu wa ta'ala unachotaka, sema ya Allah nataka hivi, na sisi tutie amin, Allah kubali. Ayuha almu'min, katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kuomba Urwa ibn Zubair akasema, mimi naomba Allah nipe ilmu na watu waje kuja kuchukua ilmu kutoka kwangu. Na naam, Urwa ibn Zubair Mwenyezi Mungu akampa ilmu nyingi sana, akawa ndo katika fuqaha saba, katika ulama wa saba, top 7 katika mji wa Madina. Akawa yaishi katika sehemu nje ya Madina. Hata nikawaelezea katika darsa iliyotangulia, nyumba yake mpaka sasa aliyojenga kasri yake iko serikali ya Saudia wameizungusha waya ili kuwe kama athari ambazo watu wataweza kuiona. Urwa ibn Zubair, na akapata ilmu. Sasa kila mmoja alipoomba, walikuwa wanne, watatu washaomba: Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, Urwa ibn Zubair. Wanne aliyebakia ni nani? Aliyebakia wanne ni nani? Abdullah ibn Umar. Wamekaa pamoja, akasema kila mmoja ametamani. Akaambia, na wewe watamani nini? Abdullah ibn Umar qala, amma ana faatamanna almaghfira, ama mimi natamani Allah nisamehe madhambi zangu. Ulama wakasema na yeye pia amepata insha Allah, kwa sababu wote walipata watatu na yeye alikuwa ni wanne, lakini hakuomba khairi ya dunia, aliomba khairi ya akhira. Kwa nini maghfira? Kwa nini kuomba msamaha ni muhimu? Ukiomba msamaha na Allah akikusamehe, hupate adhabu ndani ya kaburi, wala hupati dhiki ndani ya kaburi, wala huteseki siku ya Kiyama, wala huingizwi ndani ya moto wa Jahannam. Ndio maana mtu anapokufa tunamwombea Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe, kwa sababu tunajua faida ya mtu kusamehewa. Allah akikusamehe basi ujue ya kwamba hakuna shida utapata akhira. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie dua zake na sisi Allah pia atusamehe. Tutakwamia hapo kuhusiana na ashabi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Amma alhadith, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii yatueleza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kueneza Uislamu, lakini haikuwa kwa da'wa. Sasa ilikuwa ni kwa njia ya kwenda kupambana nao, aljihad fi sabilillah. Umirtu, nimeamrishwa. Na masahaba wanaposema umirna au umirtu, wao wameamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema umirtu, nimeamrishwa, al-amir, mwenye kumwamrisha Mtume ni nani? Allah jalla jalalu. Umirtu, Allah ndo ameniamrisha. An uqatila an-nas. Kuna tofauti baina al-muqatala na qatl. Qatl ni kuua, Qatl ni kuua. Muqatala ni as-sa'i, ni kwenda kupambana na watu. Qatl haituruhusiwi kumuua mtu, we kuwa Mwislamu ama tutakuua, la, bali Allah ametukataza na sivyo alivyoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama qatl, mtu kusema we kuwa Mwislamu ama nitakuua ama nikukate shingo, la, hii ni tofauti na vile Allah alivyotuamrisha. Bali katika Qur'ani Allah ametukataza tusiwalazimishe watu kuingia katika Uislamu. Allah anasema la ikraha fi din, hakuna kumkarihisha mtu na kumlazimisha mtu na kumsukuma mtu we kuwa Mwislamu ama nitakata shingo yako, hakuna katika dini ya Kiislamu, hakuna hiyo. Na yeyote atakayefanya hivyo atakuwa ameenda tofauti na mafundisho ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hatuamrishwi au kwa nini, japokuwa dini ya Kiislamu ni dini ya haki, kwa nini Mwenyezi Mungu anatukataza kuwalazimisha watu kuingia katika Uislamu? Sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu uhuru, ye mwenyewe achague, kwa sababu Allah amempa akili, na hiyo akili atakana mtu ajiamulie yeye mwenyewe. Je, atafata mafundisho ya Allah ama atakataa? Akikataa basi amepewa khiari. Mwenyezi Mungu asema faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka basi aamini na anayetaka akatae. Sasa uqatila nnas ni mtu kuenda kutaka kueneza Uislamu. Uislamu unapoeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uslubu wake walikuwa wakivamiwa, na nataka mufahamu nukta hii muhimu sana, kwa sababu maadui wa Kiislamu wanatumia nukta hii kuonesha kwamba Uislamu umeenezwa kwa upanga. Lakini nataka munisikize kwa umakinifu ili mutoe taka masikio. Jihad ni aina mbili, aljihad nauan, ile ya muqatala, kupigana. Jihad zimekuja nyingi, jihad shaitan, jihad nafs, lakini jihad ambayo ninakusudia ni muqatala, kupigana. Na jihad watu wanapoenda kupigana na wasiokuwa Waislamu ni aina mbili. Kuna jihadu dafa, jihad ya kujitetea. Nyinyi mmevamiwa na nyinyi mukatoka nje kuwapiga vita ili kujitetea, lakini nyinyi hamukuanza, wao ndo wamewakujia. Na hii ndo mfano vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq. Hii yote ukiangalia katika sira, wao ndo wamevamiwa. Sasa hii hujulikana kama dafa. Dafa ni push, ni kuwasukuma nyuma. Na jihadi ya pili ni nyinyi ndo mnawafuata, ni nyinyi ndo mnawafuata. Hii hujulikana kama jihadu talab, nyinyi kwenda kuwafuata. Na hadithi hii inayokusudia mapambano au kwenda jihad, inayokusudiwa ni jihadu talab, ni nyinyi kutoka kwenda kuwafuata. Baada fath al-Makka, baada Mwenyezi Mungu kumpatia nusra Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaikomboa Makka na Makka ikaingia katika mikono yake, akasema al'ana naghzuhum, sisi sasa hatutakuwa ni wenye kungojea watuvamie, sisi tutawaendea. Sasa ilikujaje? Ilikuja kupitia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya hadithi hii kuja, kuna sababu, na sababu yenyewe imekuja katika Musannaf Ibn Abi Shayba, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la adfa'anna al-liwa'a ghadan ila rajulin yuhibbu Allaha wa rasulahu, nitampatia bendera mtu ambaye anayependwa na Allah na yuampenda Allah na yuampenda mtume wake. Yaftahu Allahu bih, na Mwenyezi Mungu atamjalia yeye ndo atakaye, kwa sababu walikuwa wao ndo wameenda kuvamia, na yeye ndo atakuwa ni mwenye kupata nusra kwa mikono yake, nusra itapatikana. Kisha bendera akapewa Ali radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qum idhhab waqatil wala taltafit hatta yaftah Allahu alaik, nenda na pambana nao na usiangalie nyuma mpaka Mwenyezi Mungu akuletee nusra. Sasa jihadu talab imekuja kwa nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam Ameamrishwa yeye sasa avamie, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya haki, na tunapoenda ni kutaka kufikisha ujumbe wa Kiislamu. Sisi tunapoenda kuvamia, tunaenda kufikisha ujumbe wa Kiislamu. Sasa yule atakayekuja mbele yetu, sisi tumwambia hatuna vita nawe, tupatie ruhusa tufikishe ujumbe wa Allah. Akisimama mbele yetu akasema hakuna kuingia wala hakuna kufikisha ujumbe, kwa sababu yeye ni kizuizi, ataondolewa hata kama itabidi auawe, ili ujumbe afikishiwe. Watu wakishafikishiwa ujumbe, basi hapo yuko na khiari, akitaka kubali, akitaka akatae. Na hii ni hukumu ambayo sheria imetuambia yeyote ambaye ni Mkristo, yeyote ambaye ni Myahudi, yeyote ambaye ni Majus, ambao yulhaq bihim Majus ni wale wanaoabudu moto. Hivi ndo sheria ilivyotuamrisha, hakuna kuwalazimisha. Ama waliokuwa katika nchi ya Kiarabu, waliokuwa katika sehemu ya nchi ya Kiarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha wapige vita mushrikil Arab. Hao ndo watapigwa vita hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka wakubali kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, la sivyo watoke katika jaziratul Arab, katika jaziratul Arab, isipokuwa Myahudi, isipokuwa Mkristo, isipokuwa Majusi. Ama wale wenye kuabudu masanamu katika nchi ya Kiarabu walipewa option, tokeni ama muwe Waislamu. Lakini wale wengine ambao ni Wakristo na Mayahudi na Majusi waliambiwa wakitaka waamini, wakitaka wasiamini. Kwa nini? Kwa sababu hao ni ahli kitab, ni watu ambao hawaabudu masanamu, tofauti na wale ambao walikuwa wakichonga misanamu kwa mikono yao. Sasa mushrikil Arab, wale washirikina wa Arabu waliokuwa wakiishi pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nipambane nao hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wakiwa ni wenye kutoa, kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wakubali ya kwamba hizi sanamu wanazoziabudu hawafai kuabudiwa. Haya masanamu hayafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Hiyo jambo la kwanza. Wakishakubali wa anna Muhammadan rasulullah, na wakubali kwamba Muhammad ni nani? Ni mtume, ni mtume wa Allah. Wayuqimu ssalah, na wasimamishe swala. Wayutu zaka, na watoe zaka. Four things: shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah wa iqami ssalah wa itai zaka. Haya mambo manne yakipatikana, fa idha fa'alu dhalik, wakiweza kufanya haya mambo manne, asamu minni dimaahum wa amwalahum, mali yao na damu yao hakuna kuguswa. The moment wakikubali haya mambo manne, illa bihaqi lislam, damu yao itakuwa ni yenye kumwagwa ikiwa watakuwa ni wenye kuvuka mipaka ya sheria ya Mungu ambayo lazima na wao damu yao imwagwe. Mathalan, katika watu ambao lazima damu yao imwagwe, hata kama mtu akiwa ni Mwislamu, alqisas, mtu akiua mtu na yeye pia anafanyaje? Anauawa. An-nafsu, Allah ametueleza katika Quran, an-nafsu bin-nafsi, nafsi kwa nafsi. Maadamu yeye ameenda ameua mtu, ati kwa sababu yeye ni Mwislamu aachwe? Hakuna, haachwi. Maadamu ameua na yeye pia atakatwa kichwa auawe. Kwa hivyo illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kwa hivyo hata kama mtu yaswali, hata kama mtu yafunga, hata kama mtu ana shahadatu an la ilaha illa Allah na yuko na shahadatu anna Muhammadan rasulullah, akaenda kiholela akachukua upanga ama akachukua bunduki akaua watu ovyo ovyo, ati kwa sababu yeye ni Mwislamu inayoswali na haachwi. Madamu ameua katika sheria ya Kiislamu na yeye pia auawe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wao wakifanya hivi, Haya mambo manne, shahada ya kwanza ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la pili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatu kusimamisha swala, na la nne kuweza kutoa zaka. Haya mambo manne itawapelekea wao hawawezi kuguswa. Lakini wakati gani wataguswa? Illa bihaqi lislam, kwa haki ya Uislamu, pindi watakapovunja mipaka na sheria ya Mwenyezi Mungu. Na ipo hadithi tutakuja tutaiangazia kwa undani. Wakiwa ni wenye kuswali na kufunga, wakiwa ni wenye kushuhudia shahada mbili, wanakuwa ni wenye kuhifadhika mali yao na nafsi yao. Wa hisabuhum ala Allahi ta'ala, na hisabu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hisabu yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu baada hapo mtu akitamka shahada mbili na akawa ni mwenye kuswali na kufunga, hakuna kutaka kujua ndani ya moyo wake yaliyomo ndani ya nafsi ya mtu, mwachie nani? Allah. Ndipo Mtume akasema wa hisabuhum ala Allah. Baada hapo mwenye kuwafanya hisabu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii tumeelezwa faida kadhaa. Faida ya kwanza, wujubi muqatalati almushriki alarab hatta yadkhulu fi dinillah, ni wajibu kuwapiga vita wale Waarabu waliokuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka waingie katika dini. Lakini hii si kwa Wakristo na kwa Mayahudi na kwa Majusi, hii does not apply. La pili, mwenye kuacha swala, la pili, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na akatae kushuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajue ya kwamba Uislamu wake haijakamilika wala haikubaliki. Lau akija mtu aseme namwabudu Allah peke yake, lakini simwabudu mtume, simfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sikubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hukumu yake ni kwamba hakuna Uislamu wake ambayo imefanya nini, imepita. Jambo la tatu, iqamati salah. Uislamu wa mtu haiwezi kusimama. Afwan, kuna nukta muhimu kuhusiana na shahada mbili. Hadithi ya Usama radhiyallahu anhu alipoenda katika mapambano akabeba upanga katika hali ya vita, akaja yule mmoja akasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule akasema wewe ni kwa sababu ya upanga tu umesema, akamkata kichwa. Baadaye Usama radhiyallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza alivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkasirikia sana, akamwambia kwa nini umemua? Asema ya Rasulullah, yeye amesema kwa ulimi tu, amesema kwa ulimi. Alikuwa yuogopa upanga, alikuwa yuogopa upanga, ndio maana akasema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ashaqaqta an qalbi, umepasua kifua chake ukaangalia ndani kama alimesema kwa ajili ya upanga wala hakusema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ashaqaqta an qalbi. Mtume akamkasirikia Usama sana. Kisha Mtume akamwambia aina anta, itakuwaje hali yako siku ya Kiyama la ilaha illa Allah ikikushika utaenda wapi we uligo? Usama radhiallahu anhu akasema hakuna siku nilitamani niingie katika Uislamu upya kama siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiingia katika Uislamu madhambi yake yote kabla hapo hufanya nini? Usamehewa. Kwa hivyo shahadatu la ilaha illa Allah, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah lazima ziende pamoja, na shahadatu anna Muhammadar Rasulullah inapokuwa ni yenye kutamkwa itakuwa mtu ameingia katika Uislamu. Fakaifa man qala la ilaha illa Allah walam yaqul walam yashhad anna Muhammadar Rasulullah, je, Uislamu wake inakuwa haiwi? Kwa sababu gani? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma walladhi nafsi biyadihi ma yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun, hakuna atakayesikia juu yangu awe ni Myahudi awe ni Mkristo kisha asinikubali kama mimi ndo mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho, illa kana min ahli nar, atakuwa ni katika watu wa moto. Kwa hivyo mtu akisema mimi namwabudu Mwenyezi Mungu peke yake lakini simfuate Mtume Muhammad, Uislamu wake haujatimia. Wayuqimu sala, na wasimamishe swala. Na swala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na yule mwenye kuacha kuswali, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, Ahadi iliyokuwa baina sisi na wale ambao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu au wanaomkufuru ni swala. Atakayeacha swala amemkufuru Mwenyezi Mungu, ameacha dini. Katika mambo ambayo akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayutu zaka, Abu Bakar radhiyallahu anhu aliwapiga vita wale ambao ikajulikana kama qitalul murtaddin, wale walioacha dini, japokuwa wengine walikuwa wakiswali na walikuwa na shahada mbili, wakasema hatutoi zaka. Katika fitna iliyotokezea baada Mtume kufa ni watu kukataa kutoa zaka, wakasema sisi mali yetu hatutoi, yule tuliokuwa tukimpatia amekufa. Wamkusudia nani amekufa? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hiyo, Abu Bakar radhiallahu anhu akasema atawapiga vita mpaka watoe zaka. Tayib, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam yani ametaja ruknu hizi tatu? Hakutaja zaka, hakutaja saum, wala hakutaja haji, kwamba watapigwa vita wenye kuacha saum, kwa sababu ni amali ya mtu ya kufichika, huwezi kujua mtu kama amefunga, lakini mtu akiswali utaona, mtu akitoa utaona, lakini ikiwa mtu amefunga you cannot know mpaka yeye mwenyewe akwambie inni saim. Tuko na tabarruk baada darsa, tumeweka sufra hapa sasa, labda kuna mtu amefunga, hakuna mtu ajua, hakuna mtu ajua isipokuwa nafsi yake mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Tukiandaa tukimwaga chakula pale, mtu kimwambia njoo kula, kwambia shukran, nimefunga. Hapo ndo tunajua mtu amefunga. Ni amali ya sir. Ndio maana Mtume hakutaja. Na haji haikutajwa kwa sababu haji mtu anapewa fursa ni mara moja kwa maisha, mara moja katika maisha yako yote ni mara moja. Lakini zaka ama sala ni amal dhahir. Katika faida ni kwamba anna man imtanaa an zakati yajuzu qitaluhu, walihadha qatala Abu Bakr radhiyallahu anhu alladhina imtana'u an zaka. Katika faida tunayopata ni kwamba wenye kuacha kutoa zaka wanapigwa vita, ndio maana Abu Bakar radhiallahu anhu aliwapiga vita. Jambo la nne, faida tunayopata anna ahkamu lislam tajri ala shakhs bihasabi dhahir wallahu yatawalla sarair. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah. Baada hapo Mwenyezi Mungu ndo mwenye kwa hukumu sheria. Mwenyezi Mungu, namna tunavyotaamaliana na mtu ni vile mtu alivyodhihirisha, namna alivyodhihirisha, hapo ndo tutakuwa ni wenye kumhukumu. Ikiwa atadhihirisha mazuri, tutadili naye kwa uzuri. Ikiwa atadhihirisha ubaya, tutadili naye kwa ubaya vile atakavyokuja. Ama kutaka kujua undani wa mtu na siri yake na yaliyomo ndani ya nafsi yake si kazi yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotaamaliana na munafiqin, kivipi alitaamaliana nao ili hali wao ni makafiri, alitaamaliana nao kama Waislamu, na janaza yao ilikuwa ikiletwa alikuwa akiwaswalia, japokuwa undani wao wao si Waislamu, lakini walidhahirisha Uislamu. Kwa hivyo sheria ya Mwenyezi Mungu utadili na mtu vile alivyo. Na katika tambihi nataka kutoa, kuna mmoja katika musallin kabla siku tatu alinijia, exactly almost 3 days ago, alinijia akaniambia kuna mtu ataka kusilimu, lakini mimi sioni kama ni mkweli, ndio maana sikumleta kwako. Yani subhanallah, nilishtuka, kaambia wewe nani alikutuma uangalie kama ni mkweli kama si mkweli? I don't think if it's serious. I think it's not genuine. Sasa subhanallah, hivi ni tofauti na vile sheria inavyotuambia. Mtu akija akikubali Uislamu unakuwa ni mwenye kumtamsha mshahada, na from that day you deal with him as a Muslim. Wewe si kazi yako kuangalia yaliyomo ndani ya nafsi ya mtu. Mtu utadil naye kisheria vile alivyo. La akid kama kulivyokuwa na munafiqin zama za Mtume, munafiqin wako zama hii wanaodhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri wao. Madamu zama za Mtume walikuwa wako na leo pia wako na watakuweko. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza alama zao, alamatul munafiq, Katika ishara mtu kwa munafiki kuna alama 1 2 3 4 5, utajua. Sasa ikiwa hali ni hii, mimi kama imamu naweza kuletewa maiti, yaweza kuwa yule aslan ameficha ukafiri wake, amedhihirisha Uislamu, lakini mimi kama imamu nitamswalia kwa sababu sijui yaliyomo ndani ya nafsi yake. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni hivyo. Narudia nukta hii muifahamu vizuri. Ahkamul Islam tajri ala shakhs bihasabi dhahir wallahu yatawalla sarair. Ahkamu za Kiislamu utakuwa ni mwenye kupeleka katika maisha yenu baina nyinyi Waislamu, utakuwa ni mwenye kutaamaliana na mtu namna anavyodhihirisha, ama yaliyomo ndani ya moyo wake mtamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, katika faida ambayo nitakayotaja kuhusiana na hadithi hii hisabu lkhalqi ala Allahi, faida ya mwisho nitakayotaja ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lake ilikuwa ni kufikisha. Baada hapo ni alikuwa ni mwenye kupewa mwelekeo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lasta alaihim bimusaitir, hauna nguvu juu yao wala hauwezi kuwalazimisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni wenye kufikisha ujumbe, wama alaika illa albalagh, wewe fikisha. Alafu watu watakuwa ni wenye kuwa na khiari, mwenye kutaka kubali na mwenye kutaka anaacha. Na hii ni tambihi katika masala ya kufanya watu da'wa. Ikiwa unalingania watu, na kila mmoja analingania watu, sote ni watu ambao tunalingania watu, nyumbani kwako au nyumbani kwenu, familia yako, jamaa zako, unawapatia mwelekeo. Saa zingine hauna nguvu juu yao. Kuna watu wewe uko na nguvu juu yao. Mke wako lazima, kuna amri lazima wafuate, watoto wako lazima. Lakini ikiwa una ndugu yako mkubwa wako au mzazi wako, inakuwa ni vigumu. Mtu ashakuwa mtu mzima, yuko na familia yake, akiwa haswali inakuwa ni vigumu. Wewe unamlingania tu, na yule ambaye haswali utakuwa ni mwenye kumfanyia da'wa, hauna nguvu juu yao, ni kuombea hidayah. Ikiwa bidii na nguvu ingeweza kumuongoza mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuongoza ami yake Abi Talib, anayempenda, ambaye aliyemlea, ambaye aliyemsupport, lakini hakuweza, kwa sababu mwenye kutoa hidaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni sababu. Akhiran, ujue ya kwamba mwanadamu waweza kumpatia kila kitu, kila kitu waweza kumpatia mwanadamu kadri ya uwezo wako, ukamlisha, ukamvisha, lakini kitu huwezi kumpatia mwanadamu ni hidaya. Uongofu huwezi kumpatia mtu yoyote, ni Allah peke yake mpaka atoe. Kwa hivyo tuwe ni wenye kufanya da'wa, lakini ujue ya kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenye kuamua. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Na Mtume sallam aliambiwa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe ni kuongoza. Hii ni hidayat rushd, kuongoza watu katika njia, lakini ile hidaya iingie ndani ya moyo, hiyo si yako, hiyo ni ya Allah peke yake. Ndio maana katika malezi, katika kufanya da'wa, leo tunapokea wasiokuwa Waislamu, sisi ni sababu tu. Hii ni hidayat al-irshad, tunaongoza. Hatujui wangapi watasilimu, hatujui wangapi hidayah itaingia ndani ya moyo wako. As you know, leo tuko na open day, sio? Leo wasiokuwa Waislamu wanakuja msikitini, ni hidayat ar-rushd, irshad, kuongoza katika njia. Lakini mtu kukubali mpaka ingie ndani ya moyo wake, hatuna nguvu. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Allah. Leo tuko na open day. Mwaka jana walisilimu watu 9, wakasema tutaka kuwa Waislamu hapo kwa hapo. Nakumbuka siku moja tulifanya street da'wa tukiwa Mombasa, tukapata from kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 tukapata watu 40 wamekuwa Waislamu. Ni kama walikuwa wanangojea kupewa ujumbe wa Uislamu. Mwaka nyingine tukajaribu, mwaka mwingine tulipofanya Tukapata watu wanane. Kwa hivyo hidayah kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Hapo ndo takomea katika hadithi hii ya 8. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walisyan waj'alna min arrashidin. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa walafafa walghina. Allahumma iftah lana abwaba fadlik waftah lana abwaba rahmatik. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liman lahum haqqun alayna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa ant. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.